Kwenda mbali na Mayele namuona anapasua anga, na niseme tu tupongeze Yanga kwa kumleta Fiston Mayele na jicho ambalo wameliona ni top striker, na ametoka umeonda Pyramids kwa mara ya kwanza, wameshindwa kombe la Champions League la Afrika, lakini pia amekuwa mchezaji bora na mfungaji bora, na yeye bila Mayele magoli yake Pyramids wangekuwa wanaiona Champions League tu kwenye historia. Kwa hiyo ameleta impact kubwa, na mimi namuona wameshindwana na Pyramids katika salary, kwa sababu amejua thamani yake. Najua mtu unatakiwa kujua you are not being paid for your time, you are paid for your value. Kwa hiyo yeye anajua value yake na ameamua kuachana nao, na nimesikia amekwenda Al Ahli Tripoli ya Libya, na kule ninaona ni sio klabu kubwa kama Pyramids ambayo imesha perform, lakini ninaona amepiga step akiangalia maisha yake miaka 32 kwa sasa ya mpira, anaangalia future yake kwa siku za usoni. Lazima nikusanye pesa niweze kujiangalia katika usoni, kwa sababu Pyramids na Tripoli ni madaraja tofauti kabisa. Tripoli anataka kujitangaza, kujiweka katika nafasi hiyo ya vilabu vikubwa barani Afrika.
Tripoli pia nao ni kama wapo kwenye tonge Young Africa kwa Jean Claude Girumugisha, nyota mwingine wa Burundi ambaye amefanya vizuri na Al Hilal Omdurman ya Sudan. Yanga wamefukuzia sana dili, pambana sana, lakini Al Ahli Tripoli wamebeba, wamechukua. Kwani hawa Tripoli na Yanga wana ugomvi?
Hawana ugomvi, lakini ni mambo ya pesa. Tripoli ni klabu ambayo inasajili wachezaji wakubwa, na Yanga wameshindwa kwa sababu ya pesa. Hiyo ni iko very Girumugisha ni mchezaji kwanza ni mzuri, na ukiangalia profile ya Tripoli na Yanga, Yanga ni klabu ambayo ina mafanikio makubwa sana katika Tanzania, lakini ukiangalia Yanga amecheza fainali ya CAF, na Yanga sio mgeni kwa sasa hivi kucheza katika mashindano ya Champions League.
Hawana.
Unamwangalia na kuya, lakini hata katika ranking unamuona Yanga yuko juu ya Tripoli. Kwa hiyo Girumugisha amechagua nini?
Pesa.
Pesa. Na pia na kuangalia project yao na wachezaji ambao wanawasajili Al Tripoli, na yenyewe itakuwa imechangia. Kuna Mayele, kuna Girumugisha. Kwa jinsi ambavyo wamesajili, nategemea msimu huu watakuwa wa moto sana kama kocha ataweza kutengeneza chemistry ya wachezaji wao, aka find the perfect tactics ya kuweza ku bring the best kwa wachezaji wake, basi Tripoli watatisha sana msimu huu.
Umesema Yanga hawana hela, wanajenga uwanja EVANS MALIA. Uwanja unajua thamani yake.
Yani Yanga wana pesa, lakini sio kama hawana hela. Na unaweza kuwa amekotba pesa wanayo, lakini Al Tripoli pesa zaidi.
Wana pesa zaidi.
Yani kuna vitu tunazidiana. Kwa hiyo huwezi ukasema, siwezi kusema hawana pesa, pesa wanayo, lakini Al Tripoli wana pesa zaidi kubwa, kwa sababu kumsajili Girumugisha ka nani Mayele zaidi bilioni 13.
Wameonyesha jeuri ya fedha
Hiyo ni karibu bajeti ya Yanga. Wamemsajili karibu nusu ya bajeti ya Yanga.
Ndio.
Wamemsajili Girumugisha. Huyo tena karibu bilioni kadhaa, karibu bilioni kama bilioni zinakwenda katika karibu bilioni 20, ambayo unaweza wakasema ndio watu waliweka fedha katika klabu nyingine.
2-3
Bilioni 20 watu wanasajili wachezaji
Tunataka kuwekeza bilioni 20
katika vilabu. Watu wananunua Isa.
Ni hisa.
Sasa watu wananunua wachezaji wawili. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni timu ambayo kwa kweli
Maana wao wana visima.
Wale wana hela, tukubali hilo, tusipakane pakane mafuta.
Wana visima.
Jamaa wana mzigo.
Maana kwamba kiufupi kwa sasa hivi timu zetu za Tanzania haziwezi kubatwa na timu za Libya.
Kwa Tripoli hamna inaweza kubeta. Hiyo
Ni sahihi Girumugisha kwenda kucheza Tripoli.
Amekwenda amechagua fedha, lakini angechagua kwamba ni timu gani ambayo ile star na aweze kuonekana na timu ambayo ina ranking kubwa, alikuwa anatakiwa achague Yanga.
Niwe star. Apate nani? Ila fedha
Fedha ndio imempeleka kule.
kwa Yanga watafute hela.
Na wanakwenda. Na ukiangalia Yanga ya miaka 10 au Yanga ya miaka 5, kila nimpongeze Engineer Hersi, kila muda Yanga inapanda thamani. Wamekuja jezi zamani sisi tulikuwa tunanunua 10,000. Sasa hivi jezi ya Yanga unaweza kupata kwa shilingi 40,000, 50,000. Ukiangalia tickets Yanga wanako kwenye progress, na progress ambayo wanafanya Yanga ni kubwa. Sasa hivi wanakwenda kwenye investment ya kuweka Yanga, ya kuweka nini, ya kuweka uwanja.
Ni progress kubwa sana ambayo anafanya Engineer Hersi na niweze kuwapongeza, na hii italeta revenue kubwa sana kwa Yanga. Kwa hiyo ni klabu ambayo inakuwa kwa haraka sana kwenda kuelekea katika klabu yenye fedha barani Afrika, na wakiendelea hivi hivi kwa next 2030, kama Mungu akituweka hai, tutaongea habari tofauti.
Lakini unasema uwanja haujuli ni thamani ya uwanja haujulikani. Alafu 50 kwa 50 Yanga na GSM.
Nimesikia hizo taarifa na thamani ya project ya Yanga haijawekwa wazi. Nafikiri sijui wameamua nini. Nafikiri na jambo lalifikiria, kwa sababu ni lazima waweke wazi kwa ajili ya wanachama waweze kugundua uwanja huu umegharamikia shilingi ngapi. Na hii 50 kwa 50 ina maana haya maamuzi ya kufanya Hersi au kufanya GSM peke yake ni maamuzi ambayo nafikiri alifuata taratibu, na Engineer Hersi nimemwona ni mtu ambaye anafuata taratibu. Kwa hiyo wanachama waliridhia na wakaamua kwamba wafanye kwa 50 kwa 50, na kama wanachama waliridhia, kuna tatizo gani?
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Bana, huyu ni Evans Mallya, gwiji wa mpira, chambuzi la boli kutoka Inside 11 China, akifanya kazi vizuri sana na vituo mbalimbali vya hapa nyumbani Tanzania. Tumezungumza naye mengi ya kimichezo. Hii ni Sports Center ya Jovajiri TV. Baada ya break fupi kuhusiana na madhabahu ya Yesu Kristo Kimara Temboni Ijumaa hii, nikirejea hapa ni habari nyingine za kimichezo ambazo tuko nazo kwenye Sports Center.
Ya Lionel Messi La Pulga ni mchezaji ambaye namkubali sana, ni mchezaji ambaye hahitaji introduction duniani kwa jinsi ya uwezo, maarifa yake, lakini na yeye Lionel ni anacheza mpira kwa sababu bado mdogo, lakini na yeye anatumia mguu wa kushoto kama mimi,
Left footer kama baba yake
left footer. Kwa hiyo kwa sasa niseme tu ni tunda ambalo
ulikuwa unalitamani.
tamani, lakini nategemea na huko mbele atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana.
Tuambie, Lionel Messi alikuwa na mechi muhimu sana dhidi ya Uingereza. Ukirejea kwenye historia, mara ya mwisho wa Uingereza kucheza na Argentina kwenye World Cup ni mwaka 1986 ambapo walipambana na Diego Armando Maradona akafunga bao la mkono wa Mungu. Lionel Messi anajibu
Ajibu ukisema 1986, lakini kuna 1998 ambapo David Beckham alikula kadi nyekundu.
kwenye hiyo finali, kwenye mchuano.
Alikuwepo Diego Simeone na Diego, na kipindi hicho David Beckham alipopata kadi nyekundu alipata sana, Waingereza walimlaumu sana na Beckham from there, lakini akaenda akaja akafanya vizuri sana kwenye club level na Manchester, nakumbuka Manchester 1999. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo watu hawa ni wapinzani. Ukiangalia mwaka 86 walivyocheza, watu wanasema kwamba walizumuliwa kwa bao la mkono la Diego Maradona.
Watu wanasema, wewe usemi.
Kwa kweli ni kitu ambacho nimeshakiona, lakini ni kweli alifunga kwa goli la mkono, lakini pia ilileta 98 na mechi ilikuwa ngumu sana ukiangalia mwaka 1998 na walitolewa na kwa mikwaju ya penalty Uingereza. Na mkumbuka alikuwa kuna Ortega, kuna Hernan Crespo kipindi hicho, na England walitoka, lakini walikuwa wanasema tusingefungwa na Argentina kama David Beckham asingepigwa kadi nyekundu. Kwa hiyo na hii sasa wanakwenda kutana kwenye kombe la dunia ambapo wana nafasi Uingereza ya kuweza kusettle the score na kupata ushindi. La itawa remind mwaka 1986, na sasa hivi wana nafasi pia ya kuweza kupeka kushinda, kwanza kupata revenge. Wana uwezo huo, wana timu wamefanya vizuri, lakini kupiga hatua nyingine tena. Uingereza hawajawahi kucheza finali tangia mwaka 1966. Kwa hiyo na msimu uliopita walitolewa nusu finali na Croatia kombe la dunia lililopita. Kwa hiyo itakuwa mechi ya kuvutia sana leo.
Mechi ya Uingereza na Argentina haishagi vitimbu. Yaani kuna namna lazima, kama sio red card basi kuna maamuzi yatakuwa tofauti. Hii ni kawaida mahasimu au ni nini?
Ni kweli inakuwa na vitimbwi, lakini nafikiri ni kazi ya makocha wawili, Scaloni lakini pia na Thomas Tuchel kuandaa wachezaji mentally, kwa sababu mara nyingi hisia zikizidi, wachezaji wanapelekea kufanya vitu ambavyo vinapelekea kuigharimu timu.
Thomas tu.
Kwa hiyo nafikiri watakuwa wamejiandaa Ukiangalia England wana mchezaji kama Harry Kane ambaye ana experience, wana mchezaji ambaye Jordan Henderson ambaye hajacheza kwenye mechi lakini ana experience kubwa timu ya taifa, lakini kashavinda vikombe vingi sana katika club level akiwa na Liverpool. Kwa hiyo ni mchezaji wenye atakuwa anawasaidia sana kwenye dressing room. Kwa Argentina kuna Messi, kuna Otamendi, wachezaji ambao wamecheza katika top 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 level. Kwa hiyo Martinez watawaandaa wachezaji kwa kisaikolojia kusudi wasije wakapoteza concentration.
Tubaki hapa kwenye Ufaransa dhidi ya Hispania, mechi ambayo ni kama imekuwa surprise kwa watu wengi ambao waliweka imani kubwa kwa timu ya taifa ya Ufaransa. Na nimemsikia mpaka gwiji wa mpira wa Ufaransa Patrick Vieira akiwashukia vikali kweli kweli wachezaji kwamba wamecheza kizembe sana kwenye mechi ya jana 2-0 dhidi ya vijana wa Hispania. Hii mechi ulitazama na ulitegemea kuona yale matokeo ambayo uliyaona?
Cha kwanza, Ufaransa alikuwa ni favorite. Ukiangalia kwa